Mkasi inaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala kidogo tu lazima ukatwe kidesign fulani, si unaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
What's up man?
Niambie mwanangu.
Cool.
Kama kaa.
Fresh inakuaje?
Naona sana.
Da, mwanangu karibu aise. Mbona umetupia sana kiasi hichi jomba?
Thanks. Bwana, si unajua weekend nini, ukiwa umeshatoka kwenye stress za location kila siku lazima na upendeze kidogo.
Eh? Au ndo sasa umetoka location?
No, like the whole week nilikuwa ma location napiga piga movie nini.
Mbona tupeani shavu jomba? Eh?
Utaweza?
Nataka na sisi tuuze sura pale nini? Usinizingue bana. Na mimi endesha mgari nini?
Basi usikonde, acha mimi nisete mipango. Alafu tutapima uwezo wako then tunaingia location, no problem.
East Africa wanakusikia unajua. Afu wasiponiona kwenye movie yako itakuwa noma.
Itakuwa noma kweli. Sasa Milo bwana sijaja
Eh.
Kasi.
kunyoa kama kawaida. Oyo.
Ah.
Kwanza kinyozi mwenyewe ndo kafika sasa hivi.
Naambia mwanangu.
Oyo.
Eh.
Kama kawa.
D mwenyewe.
Ni aje?
Ready.
Yes.
Ah, inakuwaje mzee?
Unaona alivyotupia mwanangu?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa mwanangu.
Naona safi sana, mtoka bomba nini bling.
Aha, mzee wa poda.
Yaani mimi ndo namwambia hapa kwamba huyu mambo yake
Ah, mambo vipi?
Bwana poa sana.
yani sio.
Fresh eh?
Fresh sana.
Haina no. Unamwambiaje?
Ndo namwambia kama ulivyo unamwambia wewe mzee wako.
Mzee wa poda.
Ah, sio poda bling, yani amependeza.
Ah, huyu yuko sawa, lakini shida ni jinsi ambavyo unajipaka poda. Kuna picha moja nayo yani umekaa kabisa.
Yaani Fally Ipupa mwenyewe anabaki nyuma. Fally Ipupa mwenyewe anapanga foleni.
Ile picha ni za ukweli ama mieyusho?
Unajua ile picha ni ukweli, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba maisha yangu mimi makeup ni part of it. Sio nguo peke yake, natakiwa nini nini, makeup lazima iwepo kwa sababu if you wanna look good on TV then you must do makeup.
Sawa sawa.
Na hizi picha huwa tunapigwa mara nyingi tunapokuwa location tunaandaa kazi zetu. Kwa hiyo mtu anaweza akapiga akawa nayo kwenye simu yake, au mwingine tukakuona msanii kapiga then ameweka kwenye hizi social networks, basi picha imesambaa. Lakini it doesn't mean kwamba nafanya hivi vitu kwenye maisha yangu ya kawaida, no.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe tofauti na wasanii wengine wa movie na mziki kwa vitu ambavyo wewe unafanya?
Yeah. Tofauti kubwa ya kwanza labda niseme kwamba Hemedi yuko peke yake na ataendelea kuwa peke yake. Umeshaona? Hiyo nafikiri ni tofauti kubwa ya kwanza kwa sababu mimi ni mimi na wao ni wao. That makes me different from them. And yeah.
Okay, hold on a second. Unataka kufanya nini?
Leo sitaki kunyoa, nilikuwa nataka kucha kidogo, naona kama sizielewi hivi. Yeah.
Aya, poa. Ngoja nimshtue mchizi. Beka, mchizi.
Design kama zimekatwa lakini yani
Bwana, mimi nakula sana kucha, kwa hiyo sasa sometimes vipembe
Anakulaga huyo.
ni ndo naziona eh.
pembe hivi. Inakuwa so kesi wala nini.
Okay, tuendelee.
Yeah. So
Hemedi ataendelea kuwa Hemedi kwa sababu yuko peke yake.
yeah, Hemedi ataendelea kuwa Hemedi kwa sababu yuko peke yake. Na kitu kingine cha pili ninachoweza kusema ni kwamba mimi huwa najiamini sana. Na huwa siku zote nafikiri confidence yangu ndio ambayo imenifikisha hapa nilipo. Umeshaona bwana. Tangia naanza mbio zangu za kuendeleza kipaji changu wakati nafanya mashindano ya Project Fame. Nafikiri nilijiamini sana kwa kuona kwamba naweza, nikawa naendelea kujiamini, najipa moyo mwenyewe kwa sababu kiukweli mimi familia yangu haikunisupport kabisa. Umeona bwana, nilikuwa niko mwenyewe yani all alone. Later on nimeshafika mbali ndio familia yangu nayo ikaanza kuonyesha support kwamba bwana tuko pamoja na wewe, unajua zile. Kwa hiyo confidence ndio inanifanya niwe tofauti sana na watu wengi kwa sababu nimeshakaa na nimekutana na wasanii wengi, wengi wanakuwa hawajiamini, wanafikiri kwamba pengine wana uwezo mdogo kuliko vile wanavyofikiria, kumbe wanaweza kufanya vitu vikubwa, lakini bado hawajaamua kujiamini.
Inapatikana wapi confidence?
Nafikiri wewe mwenyewe tu ukishaona kwamba let's say me I'm talented, okay? Nina kipaji afu naamini naweza, lakini you don't fight for it, like una hesitate, unakaa tu unasema Mimi labda ikitokea tu, ikitokea, umeshaona, yani you don't go for it, like you don't go for chances. Unamuona Hemed yule pale, afu unajua mimi najua kuigiza, kwa nini simface akaweza kunisaidia, pengine akanitoa hapa nilipo kunipeleka kwenye another level. So vitu kama hivyo. Lakini mimi nakumbuka ilivyokuja yale mashindano mwaka 2008, nilikuwa namaliza mitihani yangu ya form 6 ya taifa ya. Nikawa kila siku nikisikia tangazo nasema, "Ah, sijui nitakuwa nimemaliza mitihani," kwa sababu nilikuwa najua ratiba ya mitihani inaisha vipi, afu nilikuwa najua auditions zinatangazwa tarehe fulani. Lakini nakumbuka back then nilikuwa nimekula hela ya ada, umeona bwana. Kwa hiyo nikawa nawaza sasa, "Ah, ada nimekula, je, nita manage kweli kumalizana na shule kama inavyotaka bila Nilikuwa nimekula ada.
Ulikuwa umekula ada?
Kwa hiyo jamaa waliniruhusu tu nimalize paper, lakini unajua mwisho wa siku huwezi kupata leaving certificate, lazima
Eh. Yeah.
Umalize na
umalize kila kitu. Kwa hiyo nikawa nawaza, je, nitamaliza ili niweze kuwa auditions? Lakini kweli nikafanikisha ile. Then 4 days after my last paper, auditions ilikuwa on. Then sikujifikiria kiukweli, japo familia yangu iliniambia, "Sasa we mtoto, katika huu ukoo mzima hamna mwenye kipaji cha kuimba wala hajawahi kutokea, we umekitoa wapi?" Unajua maneno kama hayo. I was like, "Bwana, yenyewe fikirieni mnavyofikiria, lakini mimi I'm going." Lakini nobody showed up kuniambia, "Bwana, nenda, go go, I think you can do it," yeah.
nini? Da.
Lakini soon nilipo step in, the judge was like, "Yo man, mpaka sasa una asilimia 80 za star quality, which means umesha qualify. Hebu hizo 20 malizia kwa kuimba." So nilivyofanya tu, "Wee! Ah, you in." Yeah, so that's what happened.
Wewe unafanya mziki na movie at the same time.
Yeah.
Alafu huna manager kwenye mziki.
Sure.
Alafu wasanii wengi ambao wako under management ndo wanafanya kazi vizuri.
Yeah.
Do you think unaweza kujimanage mwenyewe?
Kiukweli kwanza naomba niwe mwazi kwamba experience ambayo nilipata kwenye yale mashindano, unajua yale yalikuwa sio just mashindano tu, but ilikuwa ni mafunzo ndani yake, kwa sababu the more ulivyokuwa ukiishi kwenye academy, the more ulivyokuwa ukipata mafunzo kwamba how a star should be, how a star should behave, star anatakiwa awe wanamhandle kwa namna gani, umeona? Kwa hiyo kuna somo la management na kuna somo la contracts, vitu kibao tulijifunza. Kwa hiyo kwenye swala la management namjua manager ambaye mimi nilifundishwa nahitaji kuwa naye, ambaye kiukweli kwa maisha yetu ya hapa Bongo bado manager mwenye sifa hizo mimi sijampata. Kwa hiyo nitakuwa mjinga basi kama endapo nitaamua kumchagua manager ambaye najua hana sifa ambazo mimi nimefundishwa waweza kunisaidia, kwa sababu management zetu za kibongo bongo ziko kwamba mimi nina pesa nikusaidie uende studio rekodi, nikupe pesa ukafanye video, then ukifanya show tugawane makato, ama kama ni album itauza, which is not working right now.
Hana vigezo.
So more ina depend kwenye shows, kwamba ukifanya shows, okay, 40% ya kwako, 60 ya kwangu, then tunafanya biashara kwa namna hiyo. That's how management ya kibongo bongo ipo. But honestly speaking, manager anatakiwa awe bega kwa bega na wewe kujua mpaka unalala vipi, unaamka vipi, unafanya nini the whole day. Ndio maana wengi wetu tunaishia kutokuwa yeah, ndio maana wengi wetu tunaishia kutokuwa na discipline, kwa sababu umeambiwa interview saa 7, unafika saa 8, but manager wako ndio anatakiwa akurun wewe ku make sure kwamba saa 7 kasoro, maybe 10 minutes before the interview, you're there.
Anakupangia time.
Management anatakiwa kumanage wewe from A to Z, vitu ambavyo sisi tunakosa.
Siku hizi kumekuwa kuna wimbi la wanaume ambao wanataka kuwa mastaa au la wanaume ambao wanataka something kujiingiza kwenye biashara ya same sex.
Yeah.
Wengi wao wanaishia kuwa kwa sababu hawana kitu ambacho wanataka. Kwa hiyo unajikuta watu wanakupa.
Right. Sure.
Unafikiriaje hilo swala? Kwanza, lina ukweli ndani yake? Poa, umeshawahi kulisikia? Pili na tatu, what do you think of it?
Kiukweli niseme kwamba hilo swala lipo. Mi binafsi I had friends ambao si kuhakikishiwa kwa asilimia zote, lakini kumkuta, but unasikia kwamba bwana bwana bwana, if you really want your name iwe kwenye proper way, just stay away from that guy, kwa sababu that guy ana issue fulani and fulani and fulani.
Hujawahi kumkuta?
Una be like, "Ah, mbona the guy is normal tukiwa wote," na unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakaa tena sehemu nyingine unasikia same thing. Kwa hiyo unaona unajaribu ku escape ile hali so that isikuchafue na wewe ukaonekana uko kwenye group moja. Siku zote ukitaka maisha kwa haraka, basi of course uta end up kwenye njia ambayo haiko sawa. We both know that. Ndio maana unaona tu achilia mbali mambo hayo ya But vijana wengi sasa hivi wana associate kwenye kubeba madawa, unajua eh? Yote ni kutaka kwamba apate kitu anachokitaka ndani ya muda mfupi, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima utakuwa na bad ending, utake usitake. So if you are talented, then use your talent well. Ipo siku tu utatusua.
Nataka uniambie jinsi ulivyokuwa. Umetoka kwenye familia ya design gani? Umezaliwa hapa Bongo? We ni mtu wa wapi? Maana white white. Sijui kama Mpemba mwenzangu afu hatujuana afu nakupenda. Maana kutoka pa nje lazima nikutongoze. Madenda nini? Mara mtoto. Kumbe ndugu yangu.
Sana tu. Kiukweli mimi na michanganyiko mingi nini, nina ubondei ndani yangu, nina uzungu, nina usudani, nina uhehe.
Ah.
Kwa hiyo wazazi wangu wamechanganya race tofauti tofauti.
Okay.
But all in all I'm pure Tanzanian. So mi nimetoka kwenye familia ambayo ni ya single parent kwa sababu babangu mimi alinitosa nikiwa mdogo sana. Yeah, babangu alikuwa ni mtu ambaye ana maisha yake tu fresh, lakini si unajua maisha tena watu wanabadilika. Kwa hiyo
Alijaza akasepa.
yeah, nikawa raised na mama yangu, alinitelekeza nikiwa na miaka kama 3 hivi.
Okay.
So nikawa raised na mama yangu, tumeishi nje kidogo wakati niko na umri wa like 4 5 years. Tumeishi Denmark, London, Sweden. Then nilivyorudi hapa ndo nikaanza masomo yangu ya sekondari nikiwa Tanzania. I mean masomo yangu ya primary na secondary nikiwa hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Yeah, before we met kwenye hichi kilingi chetu, nilikaa na watu wawili watatu hivi, vijana vijana ambao wanakufahamu, wanakuonaga kwenye labda movies sijui whatever.
Sure.
Ila katika watano ambao nimekaa nao, watatu utasikia, "Ah, yule mshikaji wanaboa bana."
Bishoto.
Unajua unahisi kwa nini watu wanafikiria unawaboa?
Yeah. Katika maisha huwezi kumfurahisha kila mtu.
Right.
Alafu don't stop living your life kwa sababu wetu unahofia mtu fulani anakuchukulia wewe vipi. Mi naishi maisha yangu as long as sivunji sheria ya nchi. Mi hapo nakuwa niko safe kabisa kwa sababu watu wanamjudge mtu pasipo kumjua. Mimi binafsi, I'm telling you this. Nishakutana na mtu anakwambia like, ah, we player sana, yani we player sana, yani na stori zako za mademu wengi kinoma. Mpaka juzi eti anamuuliza mwenzake, kuna yule rafiki yangu alisema kwamba alifanyaga na huyu akapandisha mashetani, yani huyu hafai. Ah, watu wanakuzungumzia vitu ambavyo havipo, hawakujui, they're just creating stories, unajua, out of nowhere.
Naam.
Sasa get to know me, come to my life, get to know me, afu utagundua Hemedi ni mtu aina gani. Kwa hiyo hao wana judge through kumwangalia mtu personality yake ya juu.
Mara nyingi sana kwenye movie zako mimi mwenyewe nikiangalia, yani kukufuatilia, unakuwa unaact sana sehemu zenye bata, si tunasema sehemu ambazo yani wewe utakuwa unachukua mke wa mtu, unachukua unamnyang'anya mshikaji dem, labda utakuwa unaishi kwenye bonge la jumba.
Yeah.
Yani kwa nini mara nyingi sana upendaji kuact sehemu ambazo wewe umechoka, upo kijijini, shamba, umepigika?
Umepigika.
Kiukweli labda niseme kwamba haiko sawa kwa sababu nimeshafanya movie za aina tofauti tofauti. Nimeshacheza movie inaitwa Red Cross ambayo mwanzo mwisho mimi nakimbia tu Mererani huko kwenye migodi huko, yani mwanzo mwisho nguo moja afu masizo, unajua watu wa migodini wanavyokuwa weusi.
Niliona picha.
Yes. Unajua nataka unieleweshe watu kitu kimoja. That's not me. Mimi ni actor, naambiwa nifanye nini. When I'm on set, bosi wangu ni director. And inapoletwa project, let's say wewe ni producer umeleta script, unamkabidhi director kwamba we want to do a certain project. Director anapoisoma anakwambia, bwana, hii movie hapa Hemedi, bila Hemedi hii hairun. Hii movie hapa bwana, nitafutie mtu fulani. Umeshaona? Kwa hiyo sasa according to the record pengine na ufanyaji wangu vizuri wa hizi project ambazo zimepita, director ndo anaanza kuona kwamba nafasi hii pengine anamudu. Kwa hiyo maybe wanahisi mimi niko sawa sana kwenye mahaba.
Sehemu za kula bata.
Hizo ni vitu tu ambazo zinatokea location na kazini, unajua.
Kwa hiyo pengine huwa unaongezea ikifika kwenye sehemu ambayo wewe mwenyewe unaipenda.
Kwa sababu ukiwa
Scenes ambazo wewe mwenyewe unazifeel basi ah.
unasikia salama, ukiwa kama msanii lazima uwe na kitu msanii lazima uwe na kitu cha ziada, si unajua kwamba huwezi kuambiwa tu like mtukane, mwambie huna pesa, huna gari, kwa sitakuwa na wewe. Unajua huwezi ukabana script na utasema tu huna pesa, huna gari, sitakuwa nawe, kwanza mwangalie mchafu mchafu.
Uishie hivyo hivyo tu.
Ndio maana wenzako wanakuona namna gani, unajua zile za wanawake zile. Kwa hiyo kuna vitu lazima uadd kama msanii. Kwa hiyo hata mimi unaponipa bwana tuache.
Okay, apart from movie.
Yeah.
Okay, kitu gani ambacho kinakufanya utick kwamba you're happy now, anything can go, you can do whatever?
Kiukweli mi when I see my mom akiwa happy, that's the only thing inanifanya na kuwa strong na kuona kwamba I can go to something else. Like utakuta mama analalamika anasema like, ah, bwana Idi inakuja, hamna hata mashuka mapya, mambo gani hayo? Ah, nakutana na mama huko wanaenda shopping, wananunua mashuka wenzangu, mapazia, sina dera jipya, sikukuu nakaa mamake sta nywele mbaya, unajua hizo mamangu anapenda sana kusema hivyo.
Hata pazia.
Kwa hiyo
Unaambiwa kanzu ya Ijumaa inatayarishwa Alhamis.
yeah, so nikimsikia mama huwa anaongea maneno yale tunajua kwamba hapa hakuna amani. Kwa hiyo nikifanikisha yale huwa nakuwa happy sana, alafu naona kwamba hata kitu chochote ninachotaka kukifanya I'll be safe.
Anashangaa tu mzee, unamletea. Yaani
One of your interviews nimesikia ukisema kwamba unataka kuwa designer ila unataka kudesign nguo za kina mama za ndani.
Yeah, sure.
What do you choose ku design tu nguo za kina mama? Wewe ni kama ndo
Takuwa ameshakutana na mbaya nyingi huyu jamaa.
Kiukweli labda niseme tu kwamba
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
What do you choose ku design tu nguo za kina mama? Wewe ni kama ndo
Takuwa ameshakutana na mbaya nyingi huyu jamaa.
kiukweli labda niseme tu kwamba designing starts from sketching or drawing a picture, kwamba unatengeneza picha ndio unakuja una design, then unakuja unapata final product. Mimi ni mchoraji, in case people walikuwa wajui, mimi na kipaji sana cha kuchora, na hata nilipokuwa standard 6 nilishindaga pale chuo kikuu, ilikuwa tamasha la wanafunzi. When I was in standard 6 nilishinda pale. So iko kipaji kipo. Na nilikuwa na ndoto siku nyingi kabla ya kufikiria kwamba nitakuja kufanikiwa kimuziki, kwa sababu kuigiza sikuwahi kufikiria kiukweli. Nilikuwa naona kwamba this is the only thing I can do. Kiukweli huwezi amini mpaka sasa hivi wajomba zangu ambao wako mtoni huko wananitumia mimi maboksi ya rangi, they think still naweza kukaa chini na kuchora. Kumbe hayo maisha mimi nishaachana nayo, umeona bwana?
Haiwezekani.
Kwa hiyo nilipokaa nikaona kwamba kwa nini nisifanye kitu fulani kama uwezo ninao, kwa nini nisi design, unajua ku design vile vitu. So yeah, nikaona watu wana design makoti, mashati, vitu mbalimbali. Why nisije na kitu ambacho kitakuwa
So kwamba ulishawahi kukutana na chupi mbaya nyingi sana ukaona sikiliza, hebu tulia kidogo, nitawatengenezea nzuri ambazo zitakuwa na bei ya chini
hapana, ni kwa tu
ili wakati
kidogo ili wote muweze kuafford.
mimi nafikiri labda kuwatengenezea kwa bei ya chini, kwa sababu maisha yetu ya Kitanzania yanaeleweka bwana kwamba uchumi bado uko chini.
Naam.
Kwa hata kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya Watanzania wenzako, of course kitauzwa kwa bei ya chini. Nafikiri hilo ndio lengo.
Okay. Ni kitu gani ambacho ushawahi kubugi katika maisha yako?
Ni mara chache sana nimejikuta nikifeli. Mara nyingi sana Mwenyezi Mungu ananinyoshea. Labda tu kusema kwa mfano, like mwaka huu niliweka malengo ya kutimiza kitu fulani, afu najikuta sikukitimiza. Mfano mwaka huu 2013 mimi lengo langu kubwa ilikuwa ni kuweza kuwa na mtoto, lakini so far mpaka sasa hivi haijaonekana.
Sasa utapataje mtoto wakati unatembea na condom kila sehemu?
Ndo mimi nafikiri she's not ready.
Nataka kukwambia.
Akiwa ready itakuwa poa.
So kwamba you are a player and ushawahi kufumaniwa?
No, I'm not a player. Mimi kufumaniwa sijawahi, lakini kupigwa nishapigwa sana. Zile za kwamba wewe sijui demu wangu huyo, dada yangu huyo, hizo sana, wewe huyo mke wangu sana. Mimi I remember nikiwa Kenya nilikuwa nafanyia interview, jamaa akapiga simu anasema, "Hey, uliza swali kwa Hemedi." Akasema, "Mimi I hate that guy. Kiukweli I hate that guy cause last week I was about to see my girlfriend, eh? She said she was coming. All of a sudden akasema, ah, mimi sikuji, mimi namtizama Hemedi." Sasa who is Hemedi? Ha? Huyo ni nani kwani? Look at me. Niko na diamonds, eh? You see? Hii raba navaa hii natoka Marekani. Wewe uko na nini? Unajua? So yeah.
Anakwambia wewe.
So vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama inakuwa live mtu anakuface hivi anaweza akakufanya kitu kibaya.
anaweza kana kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye movie, mengine mazuri, mengine sio mazuri.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unaona kinatakiwa kuwekwa sawa, lakini labda watu wanajisahau au labda wewe unaweza ukakiona ambacho kiko tofauti, hakiko vizuri?
Yeah. Unajua tusianze kufikiria mbali wakati tusianze kufikiria vya nje wakati vya ndani bado hatujavirekebisha. Sisi tuna matatizo sana ya matumizi ya lugha kiukweli, hiyo iko wazi. Mimi kabisa, yani I don't entertain R and L, yani kabisa. Yani mimi hata kama una yeah, kuna X pia.
Afu siku hizi kumekuja na X.
Kama una act na mimi alafu you're using R kwenye L, kiukweli tutagombana. So tusianze kufikiria Vitu vya nje wakati vya ndani bado. Unajua Wakenya wanatuzidi sana kwenye matumizi ya Kiswahili. Umesha kutizama taarifa habari ya Kiswahili ambayo inasomwa na Mkenya, unafurahi, unajua kwamba anatumia lugha ya Kiswahili vizuri.
Naam.
There are so many deals ambazo zinakuja Tanzania, lakini wanakosa mtu, wanahitaji maybe translator kutoa kitu fulani kwenye lugha ya Kiswahili, lakini wanakosa mtu mwenye proper Kiswahili, anaenda kutafutwa Kenya, Mkenya anapata deal anakwenda. Je, movie zetu sisi ndio ilikuwa kitu kikubwa cha kutangaza lugha yetu vizuri, lakini lugha yetu hatuizungumzi vizuri na bado pia tunaiongea broken, unajua eh?
Du.
Kwa hiyo hilo ni tatizo. Sasa mimi nisha na msichana like, hello hello, uko wapi? Yaani umenigandisha saa zote hapa barabarani.
Ah, yeah.
Ah.
Uko barabara gani? Si hapa Morogoro Road. You see, so yani kiukweli inaumiza sana.
Okay.
Juzi nilikuwa nimeingia ofisini pale, watu walikuwa wanaangalia Big Brother. Alafu DSTV kuna program ya Swahili. Nikachukua remote, sijaongea nao, nikachukua remote mimi nikaweka ile program ya Swahili. Kuna movie ya Kibongo. Kidogo waniue si. Tu wauza sura hao bwana, kuna nini hapo bwana? Unafikiri tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba kwanza sisi wenyewe binafsi, japo kwa asilimia kubwa tunafurahi sasa hivi watu wana support sana kazi zetu, kwa sababu bila hivyo sisi tusingekuwa hapa na tunafanya maendeleo ambayo tunafanya kila siku. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini bado kuna wale wachache ambao wanaona tunachofanya hakina maana. Kwa hiyo bado tuna ile mimi siwezi pata kitu chochote interesting. Lakini I tell you what, movie zetu sisi ndio zina reality kuliko movie za Hollywood. What about maisha yetu ambayo yapo kwamba shangazi ampendi mjomba, mjomba atembea na mtoto wake, kamroga bibi ili aweze kupata mali. Ndio maisha ambayo sisi tunaishi. Kwa nini tuact vitu ambavyo havipo kwenye form ya maisha yetu? That's nonsense.
Still, yani pengine kitu kikubwa ambacho kinafanya watu pia wasipende vya kwetu au wavibeze vya kwetu ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanywa ambavyo havina uhalisia wa kikwetu kwetu pia. Ziko sinema nzuri ambazo zinafanywa hapa. Hamna mtu anaweza kuchukua hiyo kutoka kwenu, au sio? Lakini uhalisia pia, yani tunaonekana kubase kwenye vitu vya kuiga sana. Tumegundua kwamba wa Nigeria saizi industry yao kubwa. So watu wengi wanajaribu kufanya movie kama wa Nigeria ambavyo wanafanya. Sawa ni Waafrika lakini sio wa Tanzania. Kuna vitu vingi vya kufanya.
True.
Kwa mfano, kuna watu ambao walikuwepo zamani ambao wametusaidia pengine kupata uhuru au viongozi wa jadi na vitu kama hivyo. Wazungu wenzetu wanakuwa wanafanya, kina Lincoln nani wanafanya movies za design kama hizo. Why can't we do that here?
Sasa mi nafikiri hilo linawezekana, lakini nafikiri kikubwa ambacho mara nyingi sana sisi kinakuwa kinatuumiza pengine ni budgets za kuziendea project kama hizo, kwa sababu kiukweli bado soko lina hustle kutafuta ile hafueni ya kuweza kufikia malengo ambayo sisi tunataka. Bado ile kitu bado haijatimia, umeshaona?
But I hear you guys are making money.
It's true, I can't lie, it's true. Ndio maana nakwambia alhamdulillah, twashukuru kwa sababu movies kila mwezi, japo system si nzuri ya kutoa movie kila mwezi, lakini yeah.
Kwa mfano mtu kama Mkwawa, unahitaji hela gani ya kutengeneza movie kama Mkwawa?
No, kwa sababu lazima kwanza uende research ya kujua Mkwawa aliishi namna gani.
Vitabu vipo.
Vitabu vipo, I know, but umeona namna gani like Jennifer Hudson aliact ile movie ya, sikumbuki ni Winnie Mandela if I'm not mistaken, lakini alienda kuishi na yule mama kwa muda wa almost miezi 6 kujua tu kwamba vitu ambavyo pia personal yule mama huwa anavifanya, kwamba hey, kumbe yule mama kila dakika moja anapenda kufanya vidole, unajua eh?
Yeah.
Kutengeneza ile reality ya kumwiga mtu, hata mwenyewe akikaa akiona anasema yes, that's me. Umeshaona? So kuna budget ambayo ya ku undergo ile process yote, nafikiri hiyo bado pia. Alafu nafikiri ni wazo zuri ambalo Salama umelisema, nafikiri pia watu hawakukaa kufikiria kitu kama hicho. So as long as now kwenye Mkasi imesikika, directors, script writers wanaweza nao wakaanza kufikiria kutengeneza kitu kama hicho. Yeah.
Kitu gani ambacho unafikiri unafanya bora zaidi? Wewe, kuimba ama kuact?
Kiukweli mimi nauheshimu sana mziki. Mziki ndio umenifikisha hapa, kwa sababu mpaka nakwenda kwenye mashindano mwaka 2008 sikuwa na dream ya kuja kuwa actor. Kiukweli, na nilikuwa sipendi movies, iwe za hapa ama za Ulaya, sikuwa interested na movies. Nilivyotoka, when I recorded my first song, that's when Kenyans came, kina George Tyson na watu wengine were like, we think you can do something kwenye movies, why don't you try? Kwa nipa script nikafikiria kwa muda mrefu, then nikaamua kufanya. But According to fans, there are some fans who are saying 50-50, kote uko poa. And there are some fans who are saying you can do better music kuliko movies. And there are some fans who say like movies better kuliko mziki. So mimi binafsi ukiniuliza mimi napenda mziki. Naamini nafanya vizuri kwa mziki kuliko movies. Japo nina kazi nyingi za movies sokoni kuliko music.
Right.
Alafu music as John tulivyokuwa tunaongea hapa kwamba sina manager. Kwa mziki wangu mara nyingi kuusimamia unakuwa na nafasi ndogo, hasa kutokana na kwamba nakuwa busy sana location kila siku. And I really wish kupata manager ambaye anaweza akani manage kweli kweli na kuweza kusimamia kazi zangu. That's a problem. Lakini movies zote ziko under process. Mi na record, nafanya, nikipeleka distributor anajua kuifanyia promotion, anajua jinsi ya kuitoa. So sina stress.
Udhaifu wako ni kitu gani?
Da, mi bwana na tatizo moja la kupanic haraka, yani nakasirika haraka, lakini huwa pia nashusha hasira zangu haraka. Kwa hiyo sometimes kitu ambacho hakijakaa sawa huwa nakuwa na mind.
Okay.
Kwa mfano kama mimi kwenye kushoot movie na sheria zangu. Kwanza ukinigongea chumbani, kwa sababu mara nyingi sisi tukiwa tuna shoot tunakaa sana kambi, unajua. Kwa hiyo ukinigongea kwanza, nataka ukinigongea tu mlango ukifungua unipe box la maziwa.
Najua.
Yaani hiyo ndo salamu yetu. Kwa hiyo ukishanipa box la maziwa nakuwa relax nini, na nataka nile on time kwa sababu mimi napenda sana kula. Na ninapo shoot scene kama nimeshoot vizuri usiponisifia huwa mimi nakuwa nachukia sana. Na nataka nipewe ile credit yangu, unajua, yes.
Kwamba bwana mia.
Hiyo yeah, kuna vitu vinanifanya. Kwa hiyo nisivyovipata vile nakuwa na panic yani kwamba kwa hiyo ndio umeona ni flat au vipi yani.
Fresh tu au?
Unajua. Kwa nataka nipewe credit. Na kitu kingine ambacho kimekuwa ni tatizo kubwa sana kwangu kwa maisha yangu, mi bwana sipendi kuoga.
Ah,
And that's my biggest weakness. Yani kiukweli, yani nimekuwa
why not?
Wewe unaoga unajilazimisha sana yani ile.
nikichukia maji tangia niko mdogo.
Ushai kuzama nini baharini or something?
Yani sielewi na tatizo gani. I'm telling you till today, nikienda bafuni huwa nafungua maji alafu nakaa kama wana hour nasikilizia kwamba nioge, yeah, nisikize nioge
Hata kama ya moto?
Hata akiwa ya moto.
au nivae nisepe.
For real?
Hivyo. Like for real, yani no, I don't.
Nigga, you stinking, man.
Versace.
It's all right.
Yeah. I got Versace on, I'm good.
When was the last time you took a shower?
Like 4 days back. I'm telling you, like hata nilipokuwa niko kwenye mashindano nilikuwa, afu unajua Nairobi baridi sana. Nilikuwa naoga siku za show tu. Yaani ile siku naenda on stage, afu nikishaona nimewekwa kwenye probation ndo naoga ile akili ikae sawa kwamba da leo naenda home au vipi? Yeah, ndo at least nakuwa kwenye form.
Lazima utakuwa una gogogo wewe.
Ndio ugonjwa wa kutokuoga huo.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Asante.
Mkasi imeletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala kidogo tu lazima ukatwe kidesign fulani, si unaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money Hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Shake up your senses at a refreshing price.